Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV, kwa ushauri zaidi kwa video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Na nikukumbusha kwamba kama hujajiunga na channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata mafundisho mbalimbali kupitia channel yetu ya Kanyankole TV. Leo nimeweza kusogezea somo ambalo ukiingiza uume hapa umekufa. Kuna maeneo ambayo ukiweza ukaingiza uume utakuwa umejiletea matatizo au unaweza kupelekea ukapata ukafa katika hali ambayo huwezi kufahamu. Kwa hiyo vyema zaidi kujua kwamba kuna maeneo ambayo hutakiwi kuingiza uume au kuna sehemu ambayo hautakiwi kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni sehemu gani ambayo hutakiwi kuingiza uume au kuingiza uume katika uke wa mwanamke katika maeneo hayo. Sehemu ya kwanza, mke wa mtu. Jambo la kufahamu kwamba au jambo la muhimu kufahamu kwamba mke wa mtu ni sumu. Kwa hiyo hautakiwi kabisa kuingiza uume katika au kufanya tendo la ndoa na mwanamke wa mtu, kwa sababu ni hatari katika maisha yako au ni hatari katika uhai wako, kwa sababu unapoingiza uume au unapofanya shiriki tendo la ndoa na mke wa mtu, fahamu kama ikija ikagundulika unaweza kujipata au unaweza kujikuta ukiwa katika swala ukiwa katika matatizo makubwa sana. Kwa ni vyema zaidi kujua kwamba hautakiwi kufanya mapenzi na mwanamke au na mke wa mtu ili uweze kujiepusha na matatizo mbalimbali. Na pia jambo lingine, shemeji yako. Na kukumbusha kwamba kama wewe ni mwanaume, hata kama shemeji yako ni mzuri sana, hautakiwi kufanya mapenzi na shemeji yako, kwa sababu inaweza kupelekea mauaji au inaweza kupelekea familia yako au familia ikawa na marumbano ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hautakiwi kufanya mapenzi na shemeji yako ili uweze kujiepusha na matatizo ambayo yanaweza kutokea au na changamoto ambayo inaweza kutokea katika familia yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hautakiwi kufanya mapenzi na shemeji yako ili uweze kunusuru familia yako au ndoa yako. Na pia jambo lingine au sehemu nyingine ambayo hutakiwi kuingiza uume ni kuingiza uume kwa ndugu yako. Na kwa kawaida tunavyofahamu, dini hairuhusu, kabila au jamii yoyote hairuhusu kufanya mapenzi na ndugu yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hautakiwi kufanya mapenzi na ndugu yako kwa sababu jamii itaweza kukushangaa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hata unapokunywa pombe, epuka sana kufanya pombe yako ikaleta matatizo hapo baadaye. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hautakiwi kufanya mapenzi na ndugu yako kwa sababu ni matatizo au ni jambo ambalo unaweza kujiletea fedheha katika jamii baada ya kufanya mapenzi na ndugu yako. Kwa kawaida mtu ambaye anashiriki na mapenzi na ndugu yako lazima watu wengi watasema ni mchawi au ni mtu ambaye ni mshirikina. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hutakiwi kufanya mapenzi na ndugu yako. Na pia jambo lingine, mpenzi mliachana. Tufahamu kabisa mtu mnaweza kuwa katika mahusiano baadaye mkaachana. Kuachana kunaweza kuwa ni kwa sababu ya kumove on, yani kuendelea maisha mengine na mtu mwingine, au kuachana kwa marumbano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kama mmeachana vyovyote vile, hautakiwi kurudiana tena kufanya tendo la ndoa, kwa sababu yule mlioachana anaweza kuwa ameshaolewa au anaweza kuwa na maradhi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kujiletea matatizo ya kiafya au kuleta matatizo au kujiletea matatizo ambayo ya kulala na mke wa mtu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hautakiwi kufanya mapenzi na mpenzi ambaye mmeachana. Na pia jambo lingine, mwanamke ambaye humpendi. Hautakiwi kufanya mapenzi na mwanamke ambaye humpendi kwa sababu ni rahisi zaidi kujizalilisha, kwa sababu hautakuwa unafanya tendo la ndoa kwa furaha au kwa moyo wote au kwa furaha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hautakiwi kufanya mapenzi na mwanamke ambaye haumpendi, ili mwisho wa siku usiweze kuleta matatizo katika afya yako, kwa sababu unapofanya mapenzi na mwanamke ambaye humpendi, mara nyingi unakuwa umevimbisha sura au mdomo kwa sababu haoni ladha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hakuna haja au kuna umuhimu ambao hautakiwi kufanya mapenzi na mtu ambaye haumpendi. Nikukumbusha kwamba kama hujabonyeza neno subscribe katika channel yetu ya Kanyankole TV, bonyeza neno subscribe na pia Kama unahitaji video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kunicheck kwa namba 0713728736. Tutaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Na pia kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuweza kupata mafundisho mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Kanyankole TV. Asante.